Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana wote mnaonifuatilia, wote mnaofuatilia nyimbo zangu, Mungu awabariki. Wote mnaofuatilia mahubiri yangu, Mungu awabariki sana. Lakini nisiongee mengi, nisije nikawachosha. Nimshukuru tu Mungu sana, na pia niwashukuru sana wazazi wangu wa kiroho, babangu Mbarikiwa Mwakipesile ninayempenda sana, na mamangu Salome Mwampeta ninaowapenda sana, nawashukuru sana, ndio walionilea katika maadili haya mpaka leo hii. Ukiniangalia ni kijana mdogo, lakini sina namna za usela, sina namna za ujanja ujanja. Hii ni kwa sababu ni wao wamenihubiria mpaka nimebadilika, mpaka nimenidhamika hivi nilivyo. Nawashukuru sana sana, hao ndio sababu ya mimi kupiga hatua kufika hapa nilipofika. Lakini pia namshukuru Mungu aliyenipa kipawa cha kuimba, kipawa cha kuhubiri na vipawa vingine. Namshukuru Mungu sana sana. Niende moja kwa moja kumshukuru Mungu aliyeniwezesha kuimba ule wimbo wa Jehanamu ni Mbaya. Ule wimbo ni wimbo ambao umeokoa watu wengi sana, ni wimbo ambao umebariki watu wengi sana. Wengi wamenipigia simu, wengi wameniandikia ujumbe, wengi nimeongoza sala ya toba waliposikia tu ule wimbo, wengi wameokoka, wamenipigia simu wakasema, mtumishi, tunataka kuokoka, tunataka kubadilika. Wengi nimeongoza sala ya toba, wengi wamebadilika kupitia wimbo ule. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni kwa neema tu, si kwamba watu wanaokoka kwa sababu mimi najua kuimba kuliko wengine, ila ni neema tu ya Mungu, ni neema tu. Wako watu wanaimba kuliko mimi, ila ni kwa neema tu. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Mimi si bora kuliko wengine, mimi siimbi, sina sauti nzuri kama wengine. Wako watu wana sauti nzuri ambao hata mimi mwenyewe nikiwasikiliza kwa kweli najiona kabisa kweli mimi bado kabisa viwango vya kuimba bado, ila namshukuru tu Mungu kwa neema yake aliyonipa neema hata nimefikia uwezo huu na neema hii ambayo unaimba alafu watu wanaokoka. Namshukuru Mungu sana. Nimefurahishwa sana na watu waliookoka, nimefurahishwa sana na watu waliobadilika, nimefurahi sana sana kuwaongoza watu sala ya toba, nimefurahi sana sana na kusema Mungu namshukuru sana kwa neema yake, nashukuru sana. Lakini niende moja kwa moja kwenye pointi na lengo kuu lililonileta mbele zako kwa njia ya video hii ni kwamba watu wengi walioniandikia ujumbe, watu wengi walikuwa wanatamani kubadilika, wengine wameokoka, wengine ni wachungaji wamenipigia simu kwamba wanatamani kubadilika, wengine ni wachungaji bado lakini wana tamaa ya zinaa, wakimwona binti, binti anawachanganya. Wengine ni vijana wana tatizo la kujichua, wamenipigia simu wameeleza matatizo yao. Wengine wameokoka, wameeleza shida zao, matatizo yao. Na leo nimeona vema basi, kwa kuwa hawa walioweza kunipigia simu na hawa walioweza kuniandikia ujumbe na kueleza matatizo yao ni miongoni tu, ni watu ambao wamejitoa kama sadaka kuwakilisha wengine, kwamba wako watu pia wengine wamesikia wimbo huu wa Jehanamu ni Mbaya na wengine hata hawajasikia, ila unaweza ukasikia mahubiri haya na pengine ukawa ni mtu ambaye unatamani kubadilika. Kuna tabia, kuna dhambi inakutesa, inakusumbua, kuna dhambi inakuhangaisha usiku na mchana, unatamani kubadilika, unatamani kuacha, hutamani siku moja uje uende jehanamu, hutamani siku moja uje uende motoni milele, hutamani, yani upendi kutenda dhambi, lakini unashindwa, utawezaje kuacha? Watu wengi walionipigia simu hao ndo wamewakilisha, na nimeona vema nitoe clip maalum kwa ajili ya watu ambao wanatamani kubadilika, wanatamani kuishi maisha matakatifu, wanatamani kumpendeza Mungu mpaka kufa kwao, wanatamani siku moja waje wamuone Mungu. Kwa hiyo wamenipigia watu wengi, wengine wanasema mimi nimeokoka lakini bado nina tamaa, nimeokoka lakini bado najichua. Wengine wananipigia simu kwamba mimi niliokoka lakini nimerudi nyuma, hichi kimenirudisha nyuma. Wamenipigia simu na kuandika ujumbe watu wengi sana. Hiyo ikatoa ishara kwamba kumbe wako watu wengi wamesikiliza video hii, wametazama video hii. Wengi wanatamani kubadilika lakini hawajui watawezaje kubadilika. Sasa leo nimeona nije na clip maalum, clip maalum inayoweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Na title yangu ya leo inasema kwamba yathamini maombi nayo yatakuthamini. Yathamini maombi nayo yatakuthamini. Yabebe maombi kwa uzito nayo yatakubeba.
Ukiyabeba maombi nayo yatakubeba. Ukiyabeba maombi nayo yatakubeba. Mtu wa Mungu, niseme tu kwamba kama unatamani kubadilika, basi uwe mtu mwombaji sana. Kama unatamani kuacha dhambi, basi uwe mtu mwombaji sana. Kama unatamani kuna tabia unatamani kuache, unatamani kubadilika, unatamani kuwa mtakatifu, unatamani kuacha kujichua, unatamani kuacha kuzini, unatamani kuacha kutamani wake za watu, unatamani kuacha kutamani waume za watu, unatamani kubadilika lakini unashindwa. Niseme tu dawa ya kweli ndo nimeleta leo. Dawa ya kweli ni maombi. Ukiweza maombi, mtu wa Mungu, umeweza maisha, umeweza kila kitu katika maisha. Unajua kwa nini ukiona binti unamtamani? Ni kwa sababu hauna maombi. Kwa nini ukiona mume wa mtu unamtamani? Ni kwa sababu hauna maombi. Kwa nini ukiona mke wa mtu unamtamani? Ni kwa sababu hauna maombi. Sasa mtu wa Mungu, ukiweza maombi umeweza maisha. Utashangaa unaishi kwenye dunia hii ya wanawake wanaovaa vimini lakini bado hawakuchanganyi. Utajikuta unaishi kwenye dunia ambayo wanaume wanavaa milegezo, wananyoa viduku, wanavaa miwani, wanafunga na tai, wanaendesha tu magari, lakini bado hautamani waume za watu. Kwa sababu ukiweza maombi umeweza maisha. Maombi ndo kila kitu. Yaani kanisa likiweza maombi limeweza kila kitu. Kwaya ikiweza maombi imeweza kila kitu. Praise ikiweza maombi imeweza kila kitu. Lakini wanakwaya wakishindwa maombi, utashangaa umo umo ndani, mara mwalimu wa kwaya ameanguka na sololisti, mara sololisti ameanguka na yule, mara unakuta umo umo kwenye kwaya, umo umo kwenye kwaya kila mtu na demu yake, umo umo kwenye kwaya kila mtu na demu yake. Ni kwa sababu kwaya hazina maombi. Kwaya zikikosa maombi lazima mtakuwa mkitamaniana. Wachungaji wakikosa maombi lazima wawe na tamaa ya fedha. Mchungaji akikosa maombi lazima awe na tamaa ya wanawake. Utakuta amekaa kule mbele madhabahuni kanisani, wanawake wanaimba pale mbele, wanakwaya wanaimba, yeye mchungaji kakaa kwenye sofa nyuma pale akiangalia makalio ya wanawake. Mchungaji anatamani. Ni kwa sababu mchungaji hana maombi. Kwa sababu dawa ya tamaa sio kuwa mchungaji, dawa ya tamaa sio kuwa mwimbaji, dawa ya tamaa ni maombi. Mtu wa Mungu, ikiwa unatamani kubadilika, unatamani kuishi maisha fulani mazuri yenye raha, yenye amani, yenye furaha, yenye uzima, yenye raha muda wote, basi maisha ya maombi. Jitahidi kila unapotoka kazini, jitahidi uombe hata saa moja. Unapotoka kazini omba hata saa moja, au kabla ya kwenda kazini tenga muda muombe Mungu hata saa moja. Utajikuta unaishi kwenye dunia hii ukiwa kiumbe fulani, unaishi ni kama unaelea tu duniani, ni kama yani kutembea unakuwa ni kama utembei, unakuwa ni kama tu unaelea kwenye dunia hii. Yani utakuwa ukijisikia raha sana, kwa sababu maombi ndo kila kitu. Maombi yanaleta raha kuliko nyama. Nyama unaweza ukala tu ukashiba, lakini baadaye ukajikuta mara tumbo limevurugika. Unaweza ukala pilau, nyama choma, nyama sijui nini, unaweza ukala vitamu vitamu, lakini baadaye vikaishia kukuvuruga tumbo tu. Lakini maombi, ukiyafanya maombi, utashangaa unatoka kwenye maombi una amani kuliko aliyetoka hoteli. Ukiomba ipasavyo, ukimkaribia Mungu ipasavyo, utajikuta una raha kuliko tajiri yoyote, utajikuta una raha kuliko msomi yoyote, utajikuta una amani kuliko kiumbe yoyote aliyoko chini ya jua, kwa sababu maombi ndo maisha. Maombi ndo maisha. Nirudie tena kusema, wako watu kadha kadha wamenipigia simu kuniambia, mtumishi, tunatamani kubadilika lakini tunashindwa. Wameniandikia ujumbe kwamba tunatamani kubadilika lakini tunashindwa. Leo natoa majibu haya. Mtu wa Mungu, ukitaka kubadilika basi anza leo maombi, anza leo. Yaani hii clip inapokufikia sasa, anza leo kuomba. Yaani wewe muombe tu Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nakuhitaji, Mungu nibadilishe. Kila unapotoka kazini muombe Mungu. Pengine kabla kwenda kazini muombe Mungu, muombe Mungu hata saa moja. Utashangaa kama ulikuwa na tamaa ya wanawake, ile tamaa inafyekelewa mbali na yale maombi. Utashangaa kama ulikuwa na tamaa ya wizi, tamaa ya mali, utashangaa unaanza kujiona mtoshelevu hata kama hauna hela nyingi kama za yule, kwa sababu maombi ndo kila kitu. Kanisa likishindwa maombi linakufa kiroho. Yaani makanisa mengi sasa Yamekuwa ni makanisa ambayo hayana nguvu za Mungu. Watu wanavaa wanavyotaka kanisani, watu wanacheza step wanazotaka. Ni kwa sababu hilo kanisa halina maombi. Kanisa lisipokuwa na maombi, utaanza kuona mitindo ya kidunia inaanza kuingia kanisani, step za kidunia zinaanza kuingia kanisani, mavazi ya kidunia yanaanza kuingia kanisani, kunyoa viduku kama wanavyonyoa dunia kunaanza kuingia kanisani, kwa sababu watu hawana maombi. Bila maombi, ndugu yangu, peke yako hauwezi. Pamoja na digrii za theolojia ulizonazo, bila maombi huwezi, mchungaji, huwezi. Pamoja na kuwa na digrii za theolojia, bado bila maombi, mtu wa Mungu, huwezi. Utahubiri tu kiufundi, lakini hautakuwa na nguvu ya Mungu nyuma. Ili uimbe kwa baraka, unahitaji kuwa mtu wa maombi. Ili uhubiri kwa baraka, unahitaji kuwa mtu wa maombi. Ili ufanye chochote kazi zako za mikono, ili ufanye kazi za mikono kwa baraka, unahitaji maombi. Ili ufanye chochote kwa baraka na kwa neema na kwa mafanikio makubwa, unahitaji maombi. Ndio maana waimbaji wa zamani wao waliimba mambo tofauti kabisa na wanaoimba sasa. Waimbaji wa sasa wanavitumia vipawa vyao kuimbia kwamba utakwenda kubarikiwa, utakwenda kuolewa, utakwenda kupata mchumba wako. Ndio uimbaji wa sasa. Lakini waimbaji wa zamani wao waliimba vitu vya maana. Waliwakumbusha watu mambo ya muhimu, mambo ya maana. Waliimba wakasema kwamba jambo ni lile lile kuomba. Ukisumbuliwa na chochote, kama kichwa kinakuuma, omba. Kama mguu unakuuma, omba. Kama tumbo linakuuma, omba. Jambo ni lile lile kuomba. Ukiwa unajisikia hali yoyote mbaya, ukiwa unajisikia hali yoyote inakulemea, jambo ni lile lile kuomba. Maombi ndo kila kitu. Ukishindwa maombi, mtu wa Mungu, hata uwe tajiri vipi, hutafurahia maisha. Yaani wewe maisha itakuwa ni mzigo mzito sana. Hata kama ukiwa na pesa utakuta hata haufurahii zile pesa. Pamoja na pesa utajikuta hauna amani. Pamoja na pesa na gari utajikuta hauna raha, kwa sababu bila maombi hakuna maisha. Raha ya maisha ni kuwa na maombi. Raha ya maisha ni kuwa muombaji. Nisome katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala asikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda akakataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi kwa kunijia daima, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. 6 anasema kwamba Bwana akasema, sikieni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Unapotoka kazini, mtu wa Mungu, muombe Mungu, usikate tamaa. Hata wakati mwingine kabla ya kwenda kazini, muombe Mungu. Huo ndo Ukristo, huo ndo ulokole. Lakini ulokole bila maombi ni upagani, ni giza. Makanisa mengi yamekufa kiroho kwa sababu hawana maombi. Wachungaji wengi wamekufa kiroho kwa sababu hawana maombi. Wana praise wengi wamekufa kiroho kwa sababu hawana maombi. Wanakwaya wengi wamekufa kiroho kwa sababu hawana maombi. Kanisa likikosa maombi linakufa kiroho, linakuwa chini ya miliki ya shetani, linakuwa mateka wa shetani. Lakini kanisa likiwa na muda wa kuomba, mchungaji akiwa na muda wa kuomba, waimbaji, waimba kwaya akiwa na muda wa kuomba, wana praise wakiwa na muda wa kuomba, utashangaa hata siku ya ibada, yani watu wanakutana na Mungu kwenye hiyo ibada, kwa sababu tunaimba ili watu wakutane na Mungu, tunahubiri ili watu wakutane na Mungu, na watu waweze wakakutana na Mungu kama mtu huyo anayemtumikia Mungu au aliyemleta Mungu, kama huyo mtu hana maombi. Ili wakutanishe watu na Mungu, lazima uwe mtu mwombaji, uwe mtu mwombaji, uwe mtu mwombaji, mtu wa Mungu. Anasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, pamoja na kazi kwamba zimewatinga, bado imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Pamoja na kwamba sijui majukumu, ajira zimewatinga, bado imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Mkikosa wakati mwingine kabla ya kwenda kazini, omba hata saa moja. Wakati mwingine ukishatoka kazini kabla hujalala, omba hata saa moja. Mwambie Mungu nakuhitaji kwenye dunia iliyoharibika, nisije nikafa kiroho. Siku ile utakapokuwa Kuja Yesu, usije ukanikuta nishakufa kiroho. Biblia inasema kwamba je, ajapo mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani au atazikuta tu stepu na michango makanisani? Kwa sababu asilimia kubwa makanisa yameanza kuwa na michango mingi ni kwa sababu ya kufa kiroho. Yaani kanisa likishakufa kiroho linaanza kubuni michango ya kila namna, kwa sababu mamichango kanisa likiwa hai kiroho linakuwa linaomba sana kiasi kwamba hata michango yenyewe haiwi mingi. Leo hii makanisani michango mingi ni kwa sababu makanisa mengi yamekufa kiroho. Makanisa mengi yanaomba tu, unakuta dakika 10, dakika 5 kuisha. Tuonane wiki ijayo, wiki ijayo, au tuonane kwenye mkesha. Kwenye mkesha wenyewe wanaishia tu kuimba muda wote, wanaomba dakika 10, dakika 20, wamekatisha, walikuwa wanasema walikuwa kwenye mkesha. Kwa hapo unakuta michango inaunguruma, injili zenyewe hazieleweki. Hapo wanakuambia huu ni mwaka wa kupata chumba, ni mwaka wa kwenda kupata utajiri, ni mwaka wa kwenda kumiliki. Hiyo sio injili, hiyo sio injili. Huo ni ukuzimu, huo ni ukuzimu, sio injili hiyo. Kanisa likishakufa kiroho linaanza kuhubiri wachumba. Kanisa likishakufa kiroho michango inaongezeka. Kanisa likishakufa kiroho wanaanza kucheza stepu za kina Diamond kanisani. Kanisa likishakufa kiroho wanaanza kuhubiri mambo ambayo hata kwenye Biblia hayako. Ndio maana nasema mtu wa Mungu, maombi yabebe maombi nayo yatakubeba, yathamini maombi nayo yatakuthamini, yaheshimu maombi nayo yatakuheshimu. Yabebe maombi kwa uzito nayo yatakufanya kuwa mzito. Yabebe maombi kwamba ni moja kitu cha muhimu kama vitu tu vingine vya muhimu kwa maisha yako, nayo yatakufanya uwe miongoni mwa watu muhimu. Lakini ukiyadharau maombi utajikuta ni mtu ambaye tamaa itakuminya, mawazo machafu yatakutesa, yatakukalia. Ukidharau maombi utajikuta homa za mara kwa mara zinakupiga. Ukidharau maombi utajikuta hadi unaishi kwenye dunia unatamani kujinyonga. Ukidharau maombi utashangaa unaishi kwenye dunia pamoja na utajiri na pesa chache pengine au nyingi ulizonazo, utashangaa zote hazitoshi. Ni kwa sababu bila maombi hakuna kinachotosha. Bila maombi hakuna kinachotosha. Vitu vya duniani, mtu wa Mungu, vitu vya duniani haviwezi kutosha bila maombi. Tunahitaji kuwa watu wa maombi sana, ili tuweze kubadilika tabia zetu, ili tuweze kumpendeza Mungu, tuweze kuwa watakatifu. Kama Biblia inavyosema kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Huwezi kuwa mtakatifu kwa sababu unahubiri sana. Huwezi kuwa mtakatifu kwa sababu unaimba sana. Huwezi kuwa mtakatifu kwa sababu wewe unacheza sana. Huwezi kuwa mtakatifu kwa sababu ya kingine chochote, isipokuwa kwa maombi ndipo inawezekana, kama Biblia inavyosema kwamba nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Pengine anasema kwamba mengine hayawezekani isipokuwa kwa kusali, kwa kufunga na kuomba. Nisome katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12. Luka sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema kwamba Luka 6 mstari wa 12. Mtu wa Mungu, yathamini maombi nayo yatakuthamini. Yabebe maombi nayo yatakubeba. Maombi ikiwa ni moja ya kitu cha muhimu, ukifanye kuwa kitu cha muhimu, nacho kitakufanya kuwa mtu wa muhimu sana. Utajikuta unajifurahia. Ukiweza maombi, mtu wa Mungu, umeweza maisha. Umeweza maisha, utashangaa kila chakula unakiona ni kitamu. Kuna aina fulani ya vyakula hauli ni kwa sababu hauna maombi. Ukila aina fulani ya vyakula vinakudhuru ni kwa sababu hauna maombi. Hauna maombi. Lakini ukiweza maombi, mtu wa Mungu, hebu nikusomee. Nisome kabla sijasoma hiyo, nisome ngapi hapa katika Wafalme. Ukiweza maombi, mtu wa Mungu, hakuna chakula kitakachokuwa kibaya. Katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili sura ngapi hapa, uweze kuona maombi anafanya kila chakula kiwe kitamu. Kila chakula kiwe kitamu. Lakini bila maombi, mtu wa Mungu, kila chakula utakuwa ni mtu ambaye unachagua vyakula. Nisome katika kitabu cha Wafalme wa pili ile sura ya 4 mstari wa 38, anasema Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa.
Akapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, ee mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria. Akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Sikia mtu wa maombi, mtu wa maombi amebadili matango mwitu kuwa moja chakula kitamu kuliko vyakula vyote. Kwa ukiwa mtu mwombaji utashangaa kuna chakula kinachokudhuru. Ukiwa mwombaji utashangaa kuna chakula unachokiona kibaya. Maombi ndo dawa, maombi ndo jibu la kila kitu. Ukitaka ufaulu masomo shuleni, uwe mtu mwombaji. Ukitaka ufaulu popote, uwe mtu mwombaji. Maombi hayajawahi kumtupa mtu. Maombi hayajawahi kumtupa mtu. Luka ile sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mtu wa Mungu, Yesu maombi aliyathamini, maombi yakamthamini, yakamfanya ni moja mwanadamu ambaye aliishi duniani anavyotaka. Wakati mwingine aliweza kutembea hata juu ya maji ni kwa sababu ya yale maombi. Ukiweza tu kuomba ipasavyo, utashangaa umeanza kuwa tu mtu wa kushangaza. Kuna vitu unaanza kutenda vya kushangaza. Ukiweza maombi utashangaa ukimwombea mtu anapona. Ukiweza maombi utashangaa hata wewe homa ikija unajiwekea tu mkono unajiombea umepona bila hata kunywa kidonge. Japo vidonge sio dhambi, lakini ukiwa muombaji utashangaa siku nyingi unakwenda ukiwa mzima, hata ukiumwa unaomba tu umepona. Wakati mwingine mtu wa Mungu maombi yanaweza kukushangaza, kwa sababu maombi ndo jibu la maisha. Pesa sio jibu la maisha, mume sio jibu la maisha, kazi, cheo, elimu sio jibu la maisha. Maombi ndo jibu la maisha. Ukishindwa maombi, mtu wa Mungu, umeshindwa kila kitu katika maisha. Ukishindwa maombi, umeshindwa kila kitu katika maisha. Nikiwa namaliza nisome katika kitabu cha Yakobo. Yabebe maombi kwa uzito, nayo yatakubeba kwa uzito. Yathamini maombi, nayo yatakuthamini. Yaheshimu maombi, nayo yatakuheshimu. Tenga muda wa maombi, hata kama utaomba asubuhi, basi omba usiku. Ukikosa muda usiku, basi omba mchana, muda wote. Katika Zaburi sura ngapi? Zaburi ile sura ngapi hapa nikiwa namaliza? Zaburi sura ya 32 mstari wa 6. Zaburi 32 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba kwa hiyo kila mtu mtawa akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Akitoka kazini akuombe wakati unapopatikana, kabla ya kwenda kazini, muda wote ukipata nafasi omba. Kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, ili maji makuu, maji ya magonjwa yanapofurika yasimfikie yeye. Maji ya kukosa raha yanapofurika yasimfikie yeye. Maji ya tamaa yanapomfunika yasimfikie yeye. Maji ya tamaa yanapofurika yasimfikie yeye. Lakini mtaua akikosa muda wa kuomba, maji makuu yatakapofurika yatamgharikisha. Ukikosa kuomba, mtu wa Mungu, umekosa maisha. Huji kufurahia maisha milele na milele ukikosa maombi. Ukishindwa maombi, mtu wa Mungu, umeshindwa kila kitu. Nikiwa namaliza nisome katika kitabu cha Yakobo 5, Yakobo 5 mstari wa 17. Yakobo 5 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Eliya alikuwa ni mtu wa kawaida kama sisi, naye alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini utofauti wetu sisi na Eliya, yeye Eliya aliyabeba maombi kwa uzito. Kwenye maombi ndo eneo ambalo alikuwa anakuwa serious sana. Kwenye maombi Eliya alikuwa akili haziendi mbali. Kwenye maombi Eliya alikuwa akikaa kwenye maombi, basi utashangaa jasho na machozi vinatoka. Eliya alikuwa akikaa kwenye maombi, alikuwa ni mtu ambaye analia, anapiga magoti masaa 7, wakati mwingine anamuomba Mungu masaa 7 amepiga magoti. Alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, lakini kilichomfanya Eliya awe tofauti na sisi ndo hicho.
Ni maombi, kuyabeba maombi kwa uzito. Ukiyabeba maombi kiwepesi, utabaki mwepesi sana. Magonjwa atakupeperusha, kukosa raha kutakupeperusha, utakuwa mwepesi kama gazeti. Tamaa itakupeperusha, utakuwa mwepesi kama gazeti. Chochote kinachowapiga wengine kitakupiga, kwa sababu utakuwa mwanadamu wa kawaida. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, utasoma kwa muda wako, inaongelea kwa habari ya Samsoni anaposema kwamba mimi nikinyolewa nywele takuwa kama wanadamu wengine, wanadamu wa kawaida. Mimi nikinyolewa nywele. Manake mtu asipokuwa na maombi anakuwa ni mwanadamu tu wa kawaida kama wanadamu wengine. Maombi ni kama nywele za Samsoni. Samsoni akishanyolewa nywele hawi na nguvu tena, anakuwa anajaa tamaa, anajaa mawazo machafu. Lakini ukiweza maombi unajikuta utaweza kuwaua simba na dubu kama Daudi. Daudi alikuwa mwombaji, ndio maana aliua simba na dubu wa kiroho na wa kimwili. Kuna simba na dubu wa kiroho na wa kimwili. Kwa hao ili washinde unahitaji kuwa mtu wa maombi, mtu wa maombi. Lakini ukiyadharau maombi nayo atakudharau. Ukiyapuuza maombi nayo atakupuuza. Ukiyacheka maombi nayo atakucheka. Kwenye maombi ukisema umetingwa na mambo mengi, nayo atakuwa ametingwa. Ukitingwa kwenye maombi nayo ipo siku atatingwa kwako. Lakini ukiyabeba maombi kwa uzito utashangaa, utaula sana kwenye dunia hii. Nikiwa namaliza, mpenzi msikilizaji, nisome katika kitabu cha Luka ile sura 22. Ukiyabeba maombi kwa uzito naye atakubeba kwa uzito. Ukiyathamini maombi atakubeba kwa uzito, yatakubadilisha. Ni kweli ni binti, ni kijana wa kawaida kabisa, lakini ukianza tu kuomba utashangaa shikamoo zimeanza kuwa nyingi, watu wataanza kukuheshimu, wataanza kukuona tofauti kabisa. Maombi ndio yanayotutofautisha na wanadamu wengine. Katika Kutoka 35 utasoma kwa muda wako, anasema kwamba uso wako usipokwenda nasi hatutoki mahali hapa, kwa maana sisi itajulikanaje tumepata neema machoni pako ikiwa utaenda hautakwenda nasi? Itaonekanaje kama tumepata neema machoni pako kama utaenda nasi? Tutakuwaje tofauti na wanadamu wengine? Lakini ili tuwe tofauti na wanadamu wengine, Bwana tunasi uso wako uende nasi, utuchukue kutoka hapa. Kwa mtu wa Mungu, maombi tuombe sana. Na mimi nafikiria kuomba sana, nafikiria kumlilia Mungu sana, nafikiria kupunguza muda wa kulala, nafikiria kupunguza muda wa kula ili nimuombe Mungu. Nikitoka kazini itakuwa ni maombi, kabla ya kwenda kazini itakuwa ni maombi. Itakuwa mtu muombaji, kwa maana dunia hii bila maombi haukatishi. Utahubiri, utaruka mpaka kwenye bati, utahubiri, watu watakushangilia, utaimba nyimbo, watu wataokoka. Lakini Paulo anasema na utesa mwili wangu na kuutumikisha, ili isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Naweza nikaimba watu wakaokoka, lakini mwenyewe nikakataliwa. Naweza nikahubiri watu wakaokoka, lakini mwenyewe nikakataliwa. Lakini ili nisikataliwe, na utesa mwili wangu na kuutumikisha. Itatakiwa ni utese mwili wangu na kuutumikisha. Nafikiria kumwomba Mungu siku na mchana, nikipata nafasi, na wakati mwingine nitasimamisha kazi ili nimwombe Mungu. Kama Yesu anasema, wakati ule Yesu aliondoka akaenda mlimani akamwomba Mungu usiku kucha. Usiku kucha anaomba Mungu. Sisi tunajifanya tumetingwa, tuna majukumu mengi, ndio maana hali mbaya zinatupiga. Lakini tungekuwa tunamwomba Mungu usiku kucha, tungekuwa ni moja wa watu wenye maisha mazuri ya kiroho na kimwili, tungekuwa tunajifurahia kabisa, tungekuwa tukimwomba Mungu usiku kucha. Katika kitabu hiki cha Luka 10, Luka 22 mstari wa 44, Luka 22 mstari wa 44 anasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki alizidi sana kuomba, hadi hali yake ikageuka ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Mtu wa Mungu, kuna watu waliomba. Si tunaweka mzaa na wokovu, tunaleta mzaa kwenye imani. Sisi tunajifanya tumetingwa, tunajifanya hatuwezi kuomba tukiwa wazima, tunajifanya hatuwezi kuomba kwa sababu tunatuela, tunajifanya hatuwezi kuomba kwa sababu tuna vimagari, tunajifanya hatuwezi kuomba kwa sababu tuna vinyumba, tunajifanya hatuwezi kuomba kwa sababu tuna viwatoto, tunajifanya hatuwezi kuomba kwa sababu ya kimume, Tunajifanya hatuwezi kuomba kwa sababu ya kimke, tunajifanya hatuombi kwa sababu mambo yako sawa. Lakini ipo siku mambo yatabana, ipo siku mambo yatatutinga. Lakini ni vema tumkumbuke Mungu, bora tumwombe Mungu wakati huu wa raha, ndipo tumlilie Mungu usiku na mchana. Wakati huu wa raha ndipo tushindwe kulala tukimtafuta Mungu. Tumtafute Mungu maadam tunapata nafasi, maadam tu hai, tumtafute Mungu sana. Hata mimi mtu wa Mungu nikiwa nakuaga niseme tu kwamba nafikiria kuomba sana. Wako waimbaji wanaimba lakini wanaanguka tu kwenye zinaa, ni kwa sababu hawaombi. Wako wahubiri wanahubiri, ni wainjilisti wakali sana kwenye dhambi, lakini wao wenyewe wanaishia kuanguka na tubinti, ni kwa sababu hawaombi. Wako wachungaji wanahubiri, wanalia na kulia, lakini wanaishia kuzini na washirika wao, ni kwa sababu wachungaji hawana maombi. Wachungaji wanakula Jumatatu hadi Jumatatu, wanalala Jumatatu hadi Jumatatu, wanaishi tu, wanaishi wanavyotaka, hawaombi, hawafungi, wanadhani wanaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya namna hiyo ndugu yangu. Mbinguni walienda watu waliojikinai, watu waliochukua msalaba. Yaani mtu wa Mungu, nikiwa namaliza tu, hebu tusome hapa katika Mathayo, nikiwa namaliza kabisa hapa. Mbinguni haingii kila mtu. Mbinguni waliingia watu waliojifia, waliojikinai, waliojikana, watu ambao kama ilikuwa wakiingia kwenye maombi walikuwa wakidondosha machozi, wanaomba, anaomba, analia kwamba Mungu nakuhitaji, Mungu nakupenda, anaomba, analia, Mungu nakuhitaji, bila wewe siwezi, anaomba, analia, anagaragara chini, Mungu nibadilishe, Mungu nisaidie, Mungu bila wewe mimi siwezi kwenda, anaomba, analia. Mwisho wa siku walikuja wakabebwa na maombi. Walishangaa wakati mwingine wanatupwa kwenye matundu ya simba, simba hawa wadhuru. Ukiweza tu kuomba mtu wa Mungu, ukiweza tu kuomba mtu wa Mungu, utashangaa vitu vingi vyenye kudhuru havitakuwa na uwezo wa kukudhuru. Vitu vingi utashangaa ukiweza tu maombi. Wakati mwingine unasafiri tu kwenye gari, gari ikapata ajali ghafla, wengine wataumia, watavunjika humo, lakini wewe kama ni mwombaji utashangaa unatoka salama. Kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 91, Zaburi 91 mstari wa kwanza utasoma kwa muda wako na kuendelea pale, anasema kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Anajaribu kuongea pale chini, utasoma kwa muda wako. Aketie mahali pasiri, yani mtu mwenye maombi atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, sitaogopa, sitaogopa mabaya, kwa sababu utayacheka maangamizo na njaa. Anasema wala tauni haitakupiga. Utasoma kwa muda wako. Lakini nikiwa namaliza nisome katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 24, anasema kwamba wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakaye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa, ataiona. Niseme tu mtu wa Mungu, tuchukue msalaba wa maombi, tumfuate Kristo. Msalaba anaosema Kristo ni msalaba wa kuomba sana, msalaba wa kufunga sana, msalaba wa kukesha sana, msalaba wa kujinyima. Kristo alikuwa ni mtu wa kujinyima. Kristo alikuwa hana kitambi kwa sababu ya kufunga. Kristo alikuwa hana mashavu kwa sababu ya kulala kwenye mawe usiku. Mawe yanapata baridi, inakuwa kama jiwe limetoka kwenye friji. Kristo ndo analala pale, anamtafuta Mungu. Huo ndo msalaba. Kristo hakuwa na kitambi, Kristo hakuwa na mashavu. Kristo alijinyima mpaka mwili. Ukisoma Isaya ile sura ya Isaya sura ya 53 pale, Isaya sura 53 anasema alikuwa kama mche mololo, yeye hana umbo wala uzuri hata tumtamani. Kwa kusema hivi, sisemi kwamba wenye vitambi mna dhambi, sisemi kwamba wenye mashavu mna dhambi, sisemi kwamba nyewe wanene mna dhambi, ila tunasema huo unene hakikisha unaubeba msalaba. Kama utakuwa ukifunga sana na ni mnene, amina, ni safi sana, hongera sana. Kama utakuwa ukifunga sana lakini una kitambi, una mashavu, hongera sana. Lakini kama ufungi, kama huombi, kama ukeshi na una kitambi, ujue hicho kitambi kitakunyonga, kitakuua hicho kitambi. Kwa mtu wa Mungu, Jitwike msalaba, tumfuate Kristo. Tuwe watu wa kuomba sana, tuwe watu wa kufunga sana, tuwe watu wa kukesha sana. Hata mimi mwenyewe kuanzia kwenye mahubiri haya natamani nipambane sana, niwe mtu wa kuomba sana, kwa sababu nikiadharau maombi nayo yatanidharau, nikiyabeba maombi kwa uzito nayo yatanibeba kwa uzito, na kunifanya niishi kwenye dunia hii moja kiumbe mwenye amani, mwenye raha, mwenye nguvu, mwenye nguvu sana. Nimalize kwa kusema, yathamini maombi nayo yatakuthamini. Kitunze kikutunze, kibebe kikubebe, yabebe maombi yakubebe, yatunze maombi yakutunze, yalinde maombi yakulinde, yatafute maombi yakutafute, yabebe maombi kwa uzito ili nayo yakubebe kwa uzito. Neema ya Mungu ikufunike, itufunike sote, tusaidie tumkaribie Mungu, kufa na kupona kwa maombi. Amen.